Tuko hapa na ndugu yetu anaitwa Oparanya, waziri wa cooperatives. Amesema kila mahali tumeenda, wananchi hii region yetu, mbali na miwa na mahindi, mnaweza kukuza kahawa. That is the new frontier for cash crops. Tunamsihi wale mna uwezo na mna mashamba, muongeze mapato yenu kupitia kwa kahawa. Mheshimiwa Rais, leo umezindua stima hapa na wananchi wa Bungoma. Bungoma got one of the highest allocations for last mile connectivity, 2.5 billion. Hiyo pesa itabadilisha sura ya Bungoma. Mwananchi hatatembea kwa masoko kuchaji simu yake. Ukiwa na kompyuta yako utafanyia kazi nyumbani. Ukiwa na uwezo ya kufanya ile inaitwa cottage industries nyumbani, utafanyia hapo. Na hii stima tuitumie vizuri, na ifahamike, wale wote wanahusika, gavana wetu ujue, connection of this electricity is absolutely free. Hakuna malipo. Ile mtalipa baadaye ni ile consumption mtakuwa nayo. Washa kuconnect, ukikula stima, mita inasomeka, unalipa hiyo pesa kidogo. But connectivity, serikali ya William Ruto imetoa hiyo pesa kwa kila mwananchi mwenye ataunganishwa na stima. Nyinyi mnajua, ndugu zangu, watu wetu, kwa miaka iliyopita ilikuwa inatuchukua karibu miaka 5 ndio rais anakanyaka Bungoma. Kweli rongo? Ilikuwa inatuchukua karibu miaka 3 ndio tunaenda kuomba rais akitabasamu apite hapa, anasimama tu Bungoma town, ndio huyu ameenda. Lakini huyu rais tunatembea na yeye kila mahali, hata kwa villages anaenda. Unataka kizungu? Itakuja. Kila mahali tukienda, rais yuko na sisi. Jambo la tatu, wakati tulikuwa tunabishana kwa kura, mnajua tulikuwa na ndugu zetu wa Azimio, sisi Kenya Kwanza, na Bungoma namtolea kofia. Nyinyi watu wa Bungoma ndio mliangusha Ratili, huyu rais wetu akaingia State House. Mujipigie makofi watu wangu. When we made our decision, we made our decision and never looked back to be like Lot's wife in the Bible. We moved forward ever, backward never. Tukapitisha rais. Sasa ni wakati wa kazi. Nataka kuwarai wananchi wetu wa Bungoma. Kebweni yo bandu befwe mumanya tawe. Balino wakala wasio nyanga yesi ali khwakala. Newokesia wasiengila nyanga yesi ali khwokesia engila. Notecha wasio nyanga yesi ali khutecha. Kwa hivyo sisi tusimame imara na rais wetu, amevuruta uongozi umefika hapa Sugoi. Hata ne basukuma sane lwala ne kupilika haboleni. Namweta mwenye bukalukheyo. Mwenye bukalukheyo. Ndio mimi nawaambia, nikimaliza wengine waongee. Sisi kama region tuliamua rais wetu, sumbuka kila mahali, rudi Bungoma, rudi Kakamega, rudi Busia, rudi Vihiga, rudi Trans Nzoia. This is your frontier of defense, your last line of defense iko hapa. Ukitembea ujue hao watu wanakupenda kupitia kwa sisi viongozi wao, na wanakupenda bure. We love you for free, but we must move together. Hii mipango ya barabara ya Misikhu Brigadier imekuwa wimbo, lakini najua na hao wabunge wanajua sasa pesa imepatikana. Na tulisema ikifika hapo Ndivisi lazima ikuje hapa Lukusi, ikuje anguke hapa Lugulu. Baadaye pesa ikipatikana, hii barabara kwenda mpaka na Buyole Webuye tuiweke lami, na area zingine zote za Bungoma kwenda mpaka Trans Nzoia, kutoka Turbo mpaka Endebess kupitia Naitiri. Sisi tuko mbele, tunasukuma gurudumu. Mulakenda nende rais wefwe, mulema nende Papa Roma, khukenda nende president, khuambanie sibala murio muno, khusimane khusimane. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Thank you.
Wacha nimuulize Musalia aseme jambo, naona mvua imetukaza, alafu nimwambie investor, wewe investor, wewe ndio mjumbe wa hapa, usemeko kitu,